Alhamdulillah, angalau mwanamke mmoja ameonekana hapa. Vigeza hii nawaheshimu na nawaheshimu wote tuliofika hapa. Nasema hivi, asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa dini mbalimbali tumepokea kwa dhati agizo la kujitokeza kuhesabiwa sisi na familia zetu tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022. Kauli mbiu isemao sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, imetugusa sana sisi wanawake. Maendeleo ni mabadiliko yanayoonekana kuboresha hali ya binadamu. Hali hiyo inajitokeza katika nyanja mbalimbali za maisha zikiwemo afya, elimu, kilimo, chakula, mavazi na nyinginezo. Tunavyojua sisi, sensa inaanzia katika ngazi ya familia. Naona mtaalam hapa akatupa mfano mzuri namna ya kupima vyakula ili visiharibike na vitoshe kwa wote. Mimi naomba pia nitoe mifano kidogo tu kama ifuatavyo. Kabla ya vita vya Badri vilivyopiganiwa siku ya Ijumaa, Mtume Muhammad alipata takwimu zifuatazo. Idadi ya askari walikuwa kati ya 313 na 317. Farasi walikuwa wawili na ngamia walikuwa 70. Ni sensa hiyo. Takwimu hizo zilipatikana kwa kufanya hesabu, ikiwa ni maandalizi muhimu ili kujiweka sawa katika kuandaa mahitaji ya lazima zikiwemo silaha na wakati huo majambia, vyakula, madawa na kadhalika. Huu ni mfano wa sensa, maana wamehesabiwa. Tunamshukuru Mtume wetu Muhammad aliyeongoza vita vya Badri na wakafanikiwa kurudi kwa ushindi wa kishindo. Ushindi wa kishindo. Mashaallah, takbir. Hapana shaka ushindi huo ulipatikana kutokana na mipango madhubuti ikiwemo hii ya sensa. Katika zama za ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu, inasemekana alianzisha zoezi la kuhesabu watu waliokuwa chini ya dola ya Kiislamu kwa lengo la kuwagawia zaka na ngawira. Ili neno jipya ngawira, manake mali inayopatikana baada ya vita. Hali kadhalika na khalifa waliomfuata Saidina Umar radhiallahu anhu waliendeleza zoezi la kuhesabu watu hata wasiokuwa Waislamu ili kudhibiti hesabu yao kwa mpango wa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo wote walihesabiwa bila ya ubaguzi. Napenda kutumia fursa hii kuwashauri wanawake wenzangu, tupo wa dini zote, tujitokeze pamoja na familia zetu, wakiwemo vijana, watoto, watu wenye ulemavu, wazee na wengine wote. Naomba niseme wengine wote kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi, walifika kwangu watu ambayo sio raia wa Tanzania. Sasa walikuwa wanajiniuliza, je, na sisi tutahesabiwa? Ni kweli? Nikawajibu ni kweli, kwa sababu mimi miaka ya nyuma nilikuwa msimamizi katika masuala ya sensa nilipokuwa mwalimu Morogoro. Kwa hiyo kidogo naelewa, nikawakubalia. Kwa hiyo naomba nitoe wito Kwamba hata wasio raia watahesabiwa. Watahesabiwa. Naomba kwa dhati kwamba wanawake na makundi hayo niliyoyataja tusitoe visingizio vya kuto kuhesabiwa, kwani taarifa zitakazopatikana zitatumika kwa ajili ya kupanga mipango thabiti kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Mzee Mangochi, mimi nashukuru, sijui yuko wapi huyu. Umesema kwa wanne watahesabiwa, lakini mtaalamu amesema hivi watajibu wenyewe, si ndio? Wajibu wenyewe. Tupo mheshimiwa, tupo. Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi, hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na makazi. Niko mwanamke peke yangu, naomba dakika 2 zaidi tafadhali. Na wasihi wote tutoe taarifa sahihi. Tutoe taarifa sahihi, kwa sababu katika sura At-Tauba inasema hivi: enye mlioamini, mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Kwa hiyo kama wewe una umri wa miaka 70, sema una miaka 70, usiongope. Pia enyi mlioamini, mcheni Allah na semeni maneno ya sawa sawa. Al-Ahzab sura 33 aya 70. Mtume wa Allah naye amesema mwenye kutugushi, yani kutudanganya, si katika sisi. Inshallah hili litafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi Mama Anna pale, hili litafanyika na lingine mkitutuma pia litafanyika. Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, haya umpelekee Mheshimiwa wetu Rais na kuomba salamu hizi. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, baraka tele kwake na familia yake. Hali kadhalika tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie weledi viongozi na watendaji kama nyinyi hapo mliokaa na wengine. Ras namwona pale. Kabla sijamaliza, nimetumwa nao wanawake mawili. Kwanza mimi natoa shukurani za dhati kwamba dini zote zimepanuka. Zamani tulikuwa tunaona viongozi wa dini wanaume, lakini sasa katika kila dini kuna jumuiya za wanawake, kila dini. Lakini nafasi zetu za jumuiya hizi za wanawake katika serikali bado hazijatambulika. Nasema hivyo kwa sababu mheshimiwa, msema kweli ni mnapowaita viongozi wa dini, sidhani hata mwanamke mmoja anakuwepo katika mlolongo huo. Kwa hiyo naomba nafasi yetu pia iwepo serikalini katika ngazi zote. Lakini pia katika kamati hii aliyetaja mtaalam, sijui umetuweka wangapi wanawake wa dini mbalimbali wako? Sijui tuko wangapi, I don't know. Kwa hiyo tunaomba tushirikishwe. Sisi ni jamii kubwa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona wananitazama, Niseme mwisho, East, East, West. Mama Samia Suluhu Hassan is the best.
Sasa Mama,
Mama. Mama.
mama huyo,
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
na yetu we mama,
Mama, mama huyo, mama.
we twakupenda we.
Mama.
Asante sana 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 Mama Shamim, na naomba tumuongeze makofi kidogo.